Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo na kwa yote ambayo anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, tuendelee kumtumainia Mungu. Tunapomtumainia Mungu, tunapoweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, hutuongoza, hututetea na hutufungulia njia. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Danieli sura ni ya 6 mstari wa 6 hadi 10 na pia hadi 11 na pia 14 hadi 15. Basi hao wakuu na maliwali kwa pamoja wakamwendea mfalme na kumwambia, Uishi e Mfalme Dario, sisi wakuu uliotuweka wasimamizi, maliwali, washauri na wakuu wa mikoa, sote tumepatana kuwa inafaa, e mfalme, utoe amri na kuhakikisha inafuatwa kikamilifu. Amuru kwamba kwa muda wa siku 30 kusiwe na mtu yeyote atakayeruhusiwa kuomba kitu chochote kwa Mungu yeyote au kwa mtu yeyote isipokuwa kutoka kwako wewe, e mfalme. Mtu yeyote atakayevunja sheria hii na atupwe katika pango la simba. Hivyo, e Mfalme Dario, utoe amri hiyo na kuitia hati sahihi yako ili isibadilishwe. Nayo itakuwa sheria ya Wamedi na Waperesi, sheria ambayo haibatilishwi. Hivyo Mfalme Dario akaitia sahihi hati ya sheria hiyo. Danieli alipojua kuwa ile hati imetiwa sahihi, alirudi nyumbani kwake ghorofani katika chumba chake kilichokuwa na madirisha yaliyofunguka kuelekea Yerusalemu. Humo Danieli, kama ilivyokuwa kawaida yake, alipiga magoti mara tatu kila siku akamwomba na kumshukuru Mungu wake. Watu wale waliofanya mpango dhidi ya Danieli waliingia ndani wakamkuta Danieli akiomba dua na kumsihi Mungu wake. Basi walikwenda kwa mfalme na kumshtaki Danieli kwa kutumia ile sheria wakisema, Mfalme Dario, je, hukutia sahihi hati ya sheria kuwa kwa muda wa siku 30 hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kuomba kitu chochote kwa Mungu yeyote au kwa mtu yeyote isipokuwa kutoka kwako wewe, e mfalme, na kwamba yeyote atakayevunja sheria hii atatumbukizwa katika pango la simba? Mfalme akaitikia, hivyo ndivyo ilivyo kulingana na sheria ya Wamedi na Wapersi ambayo haiwezi kubadilishwa. Mfalme aliposikia maneno hayo alisikitika sana, akajitahidi sana kupata njia ya kumwokoa Danieli. Aliendelea kujaribu mpaka jua likatua. Wale watu wakamwendea Mfalme Dario kwa pamoja na kumwambia, E mfalme, ujue kuwa hakuna sheria wala amri yoyote ya Wamedi na Wapersi inayoweza kubatilishwa baada ya kuwekwa na mfalme. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Mfalme aliposikia maneno hayo alisikitika sana, akajitahidi sana kupata njia ya kumwokoa Danieli. Aliendelea kujaribu mpaka jua likatua. Mfalme aliposikia maneno hayo alisikitika sana, akajitahidi sana kupata njia ya kumwokoa Danieli. Aliendelea kujaribu mpaka jua likatua. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Sheria ambazo zinaundwa zikilenga watu au watu wanapokaa chini na kusema wanakupangia maovu kweli, na siku ya leo wanataka kutumia njia ya sheria kutumaliza, huwa inatendeka kweli. Kuna watu ambao wanaunda sheria wakitulenga sisi, hata wameweka wakubwa wetu kwenye mfuko. Wameweka wakubwa wetu kwenye mifuko. Wanachosema ama wanachokupangia ndio hicho. Msipokubaliana nao katika kutenda maovu, au wakiona kuna vile umekubalika, unafanya kazi ya Mungu vizuri, wanaingilia kati na kuanza wanakukalia hata kikao. Je, huyu mtu tutampata aje? Je, tutafanya nini tuweze kumfungia chini? Tutafanya nini tuweze kummaliza? Maana anatutesa, maana anatusumbua, maana anatuzuia tusitekeleze uovu wetu kwenye hizo ofisi. Ndio maana watu huwa wanainuka tu na kuanza kutuhangaisha, kuanza kutuchukia mahali petu pa kazi, mahali petu pa huduma, mpaka unaanza kushangaa, nilikosa nini? Ni nini kibaya nimefanya? Ni nini kibaya nimefanya? Saa hizo wameamua kutoka kwenye ofisi, watafanya kolabo, wataunganika na watakutoa. Wataunganika na watakutoa.
Danieli alikuwa anafanya kazi yake vizuri. Danieli alifanya kazi yake vizuri. Alipofanya kazi yake vizuri, wenzake wakaanza kumchukia kwa sababu ilionekana kwamba kwa sababu amepewa simamie sasa, wakaona sasa kilichobakia atapewa ukubwa wote. Je, watu wengi hawataki kutuona tukisonga mbele. Hawataki kutuona tukipiga hatua. Hawataki kutuona tukisonga, hawataki kutuona tukipiga hatua katika maisha. Wanataka watuone tuko tu chini, tumelemewa na maisha. Hawataki kusikia kwamba unajiendeleza. Hawataki kusikia kwamba kuna uwezekano wa wewe kusonga mbele. Hawataki kusikia hilo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Hawataki kusikia. Wakiona kuna dalili ya wewe kupiga hatua kwa sababu unafanya kazi yako vizuri, wanakaa chini na kupangia mabaya. Wanakaa chini na kupangia maovu. Wanakaa chini na kupangia vitu vichafu. Na kwa vile walimjua Danieli, walijua ni mtu mzuri, walipanga kwamba hakuna mahali watamshika, hakuli hongo, hamlaghai mtu. Kwa hivyo hakuna mahali atashikwa. Kwa hivyo hakuna mahali watampata. Wakasema lakini huyu ni mtu anamcha Mungu, tutumie sheria, tuunde sheria ambayo inamhusu nani? Mungu. Unajua watu wanatujua sana, wanajua wewe wakitaka kutafuta watakupata wapi. Ndio maana kuna watu, mtu anakuambia unatafuta fulani, ndio enda kwa mama fulani au kwa baba fulani utampata. Ukimkosa hapo, nenda hapa utampata. Na kweli unampata, wametujua. Hivyo ndivyo walivyomjua nani? Danieli. Hivyo ndivyo walivyomjua nani? Danieli. Wakaona waunde sheria, yaani wanataka wajifiche ndani ya sheria, waseme tumeapply sheria. Kuna watu wanatutesa, Kuna watu wanatulenga sisi, lakini wanajificha ndani ya sheria. Ni sheria imemtoa. Ni sheria imemhukumu. Hivyo kuna watu wengi wanaotufanyia vitu vibaya wakijificha au wakizingizia nini? Sheria. Sheria ndio imemmaliza. Hapana cha sheria. Wacha kutudanganya. Mulikaa chini na mkajua mkiunda kitu kipengele kama hiki kitamshika, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anamcha Mungu na mnataka mmeguza laini yake. Na mmeguza laini yake. Na wakamshawishi mfalme kwa muda wa siku 30, yani mwezi mmoja. Na wanajua kwamba Danieli hawezi kaa siku bila kufanya nini? Bila kwenda kusali, bila kwenda kumshukuru Mungu. Hata wewe Mfalme Dario jiulize, mbona hii sheria ikuwe tu ya mwezi mmoja? Kwani inalenga nini au inalenga nani? Mbona hii sheria ikuwe tu ya mwezi mmoja? Walijua ndani ya mwezi mmoja lazima tu Danieli ataenda kusali na watamshika. Mfalme alikubali, sheria ikawekwa. Kwa hivyo wakati mwingine mnapoona sheria zingine zinaundwa, kuna watu wanalengwa, kuna taasisi zinalengwa, kuna mashirika inalengwa. Ni Mungu tu wa kututetea. Ni Mungu tu wa kututetea. Ni Mungu tu wa kututetea. Na wakaanza kumchunguza. Ujue wakishatengeneza sheria wataanza kutafuta kwamba je, wamekupata ili wakupate kwenye haya makosa. Walianza kumchunguza Danieli ili wampate kwa makosa. Ili hata sio makosa, ili wampate akisali. Wakishampata akisali, basi sheria itachukua mkondo wake. Atakuwa amevunja nini? Sheria. Tumsifu Yesu Kristo. Walimpeleleza. Kuna watu wanatupeleleza. Baada ya kutengeneza hicho kipengele, wao huwa wanatupeleleza. Wao huwa wanatupeleleza waone kama tutakivunja. Na sisi tutavunja kwa sababu hamwezi kutukataza kusali. Lazima tutasali. Lazima tutamlilia Mungu. Lazima tutapeleka nia zetu kwake Mwenyezi Mungu.
Walipompata Danieli anasali, walimripoti kwa mfalme. Mfalme ndio hapa mfalme macho inafunguka kwamba kumbe huyu Danieli anaenda kutupwa kwenye shimo la simba. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu limesema mfalme aliposikia maneno hayo alisikitika sana. Alijua kwamba Danieli kuisha. Akajitahidi sana kupata njia ya kumwokoa Danieli. Alijaribu sana ili aweze kumwokoa Danieli. Alijaribu sana ili aweze kumwokoa nani? Danieli. Lakini hakufaulu. 5 minutes. Lakini hakuweza kufaulu. Ilishindikana kwa sababu tutoke 12:45. 45. Ilishindikana. Alijaribu kumtetea, ikashindikana. Alijua watu ni hila tu, ni hila tu. Unajua wakati mwingine wakubwa wetu wanaingizwa kwenye game, watu wanawatumia vibaya kwa tamaa zao na kwa faida zao. Mfalme alijaribu kumwokoa lakini ilikuwa haiwezekani. Ikabidi Danieli arushwe kwenye shimo la simba. Lakini kwa sababu Danieli alikuwa mtu mzuri, anamcha Mungu, Mungu mwenyewe alimwokoa. Mungu mwenyewe alimtetea. Alituma malaika kwenye hilo shimo la simba, wakashika vinywa zao, hazikumdhuru, hazikumuuma. Hata mkiunda sheria ya kututega sisi, hata mkiunda sheria ya kutuangamiza sisi, Mungu yuko na sisi, ambaye anaenda kutuokoa na kututetea. Hatutatetewa na huyu mfalme, ni Mungu tu anaenda kututetea. Mfalme alikuwa na mamlaka ya kumtetea Danieli, lakini hakuweza. Ni Mungu tu atatutetea. Tuombe Mungu atusaidie. Watu wanapokaa chini na kutupangia mabaya na maovu, Mungu mwenyewe aweze kututetea katika maisha yetu. Njama zote, hata wakitumia sheria gani, wakitumia nini, isije ikatushika hata kidogo. Na tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu. Endelea kusali. Haujui watu ambao mnakaa nao wanakupangia nini, kwa sababu umekuwa mtu mwadilifu, unafanya kazi ya Mungu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa siku ya leo, nakushukuru kwa wakati huu na kwa somo ambalo umetupa kwa njia ya kipekee. Ninakushukuru kwa ulinzi ambao unatupea watu wako. Watu wanatupangia mambo mabaya, wanatunga hata na sheria wakitulenga sisi. Naomba Mungu ukatuokoe na ukatuokoe kabisa. Usikubali sheria zao zitunase. Wanapotupangia kutuua, kutuondoa kazini, kutuondoa kwenye huduma, chochote ambacho wanatupangia, Mungu ingilia kati na kututetea. Mungu ingilia kati na kututetea. Tutetee ili kazi yako izidi kuendelea katika mikono mwetu. Tutetee Ili mema mengi ya Mungu izidi kutendeka, ili watu wengi waponee katika mikono mwetu. Usikubali hawa watu watuangamize. Usikubali hawa watu watufanyie chochote kibaya. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutembea. Tunavunja na kuharibu sheria ambazo zinaundwa zikilenga watu, zikilenga taasisi, zikitulenga sisi kwa njia moja nyingine. Tunazikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Naomba Mungu wewe uliyemtetea Danieli, ukatutetee na sisi, ukatetee na familia zetu, katetee na watoto wetu, katetee na kazi zetu, katetee katika kila jambo ambalo tunafanya. Usikubali tuangamie, usikubali tuangamie hata kidogo. Tulinde na tuimarishe, tuimarishe katika hali zetu zote za maisha. Na tunapofanya kazi yako, wewe ndio kimbilio letu. Tutetee na utupiganie katika maisha. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio. Padre Pio, tuombee, tuombee kabisa ili mambo yetu iende vizuri. Watu wasikae chini kutupangia njama, kutuundia sheria ambayo inatulenga sisi. Tunakataa hilo katika jina takatifu la Kristo. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Tuombee na tuombee kabisa. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Mungu mwenyewe atatutetea, sio mwanadamu.